Yuko mbele yangu, yuko pande zote we, haleluya. Yuko pande zote, yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote we, haleluya. Yuko mbele yangu, yuko pande zote, haleluya. Yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote, haleluya. Yuko nyuma yangu, pande, yuko pande zote, haleluya. Oh, yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote we, haleluya. Yesu we, Baba, Baba, Baba. Yuko mbele yangu Yesu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote we, haleluya. Yesu we, Baba, Baba, Baba. Amina we, yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote we, haleluya. Amina. Oh, oh, oh. Yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote we, haleluya. Yuko nyuma yangu, yuko pande zote. Yesu wangu yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote we, haleluya. Yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, yuko pande zote. Yuko nyuma yangu, yuko pande zote, haleluya. Amina, amina, yuko mbele yangu, yo, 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 yuko pande zote, haleluya. Yuko pande zote, haleluya. Yuko pande zote, haleluya. Baba, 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 Baba. Yuko pande zote, haleluya. Amen. Yuko mbele yako, yuko nyuma yako, yuko pande.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Amen. Yuko pande zote, popote na kanyaga yupo hapa, yuko pande zote we, haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Yani ali nyuma yani ali hoshi aivugwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni Mungu aliye pande zote.
Amen.
Usiwe na hoga na mashaka katika shida unazozileta katika maombi.
Amen.
Shida unazobebesha Mungu mzigo. Hapa ninajua kila mtu ana magumu yake na matatizo yake, lakini yuko pande zote akiwatetea watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma kitabu cha Luka 18 anasema juu ya kuomba. Mungu atubariki sana. Tusomeze msomaji 18 mstari wa kwanza ya Luka, juu anasema juu ya maombi.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake 18 mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu.
Sema
Akawaambia mfano
akawaambia mfano,
ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote,
imetupasa kuomba Mungu siku zote
wala wasikate tamaa.
bila kukata tamaa. Amen. Achia pale.
Amen.
Amen. Bila kukata tamaa.
Inatupasa kuomba Mungu kila siku bila kukata tamaa. Watu wengi wanakata tamaa wakati wanaomba maombi, mahitaji yajibiwe, wanakata tamaa. Lakini Biblia inatuonya tuombe Mungu kila siku bila kukata tamaa. Lakini sasa tukifika kwenye maombi leo tunakuwa wazembe. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusamehe sana. Ila tuambia tuombe bila kukata tamaa. Mungu atubariki. Amen. Abali na Yesu bali bagale ya ubugale bwabo butagasira. Kubana na Yesu, na Yesu. Abali na Yesu bali bagale. Yeah. Ubugale bwabo butagamala.
Walio na Yesu ni matajiri.
Kubana na Yesu we, kutula na Yesu. Abali na Yesu bali bagale. Amina, amina. Ubugale bwabo butagamala. Yesu we, abali na Yesu bali bagale. Ubugale bwabo, ubugale bwabo butagamala. Amen. Tunapokaa katika chumba cha maombi, unajua ase kuishi na Yesu, kukaa na Yesu, walio na Yesu ni matajiri. Amina. Na utajiri wao hauna mwisho. Yeah! Jina la Yesu Kristo. Walio na Yesu ni matajiri. Baba, baba, baba. Na utajiri wao hauna mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapi tutaishi na Yesu? Humu humu kwenye maombi. Kule tukifika manyumbani vikwazo, manunguniko, tukifika humu tunatula na Yesu. Chakula tutapata aje? Lakini yeye anatuambia seme tuombe bila kukata tamaa.
Amena.
Amen. Tuombe bila kukata. Siku ya leo Mungu aliandika. Kuishi na Yesu we, kukaa na Yesu. Walio na Yesu ni matajiri. Ya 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 ya. Na utajiri wao hauna mwisho. Amina we. Walio na Yesu ni matajiri. Na utajiri wao hauna mwisho. Kuishi na Yesu we, kukaa na Yesu wana wangu. Walio na Yesu ni matajiri. Na utajiri wao hauna mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maisha yangu nampenda Mungu sana. Amen. Sana. Hata nilikuwa nachoka, nikifika muda wa Yesu nasikia kufurahia.
Amena.
Biblia inatuambia katika Luka, Yesu akawaambia mfano, inapaswa kuomba kila siku bila kukata tamaa. Mpe mwenzako mkono, mwambie umekata tamaa juu ya hitaji lako lajibiwa. Amen.
Amena.
Tunaanza kuta katika Biblia mwenye hakukata tamaa mpaka alihakikisha kila kitu kimeenda vizuri, alihakikisha kila kitu kyake kimejibiwa. Usikate tamaa mahitaji, usikate tamaa mtu anakusumbua, usikate tamaa majaribu, pambana mpaka kieleweke.
Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Baba soma, endelea kusoma. Ulisoma mstari wa kwanza, soma wa pili.
Wa pili tunaendesha usomi kwa jina la Yesu.
Ndio.
Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani,
Ndio.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Ndio.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema,
Bamama mnakuwaka mnakata tamaa sana. Katika huo mji kulikuwa mtu mwenye akili yake, hajali mtu, haogopi Mungu.
nipatie.
Yeye ni mkatili tu. Yeye ukimwendea na mahitaji yake hakujali. Wewe ukienda na kubeua na pita. Umo tena katika huo mji mkuu mwingine mama, naye ni mjane kama wewe. Ni mama kama wewe, unakata kama tamaa. Wamama wanakata tamaa sana majaribu. Dada anasema pale, seme anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alimlinda. Amen. Lakini sasa kosa moja ulifanya. Ulisema aseme mama njoo amekulinda. Mama kukulinda. Mama alikusaidia, akakuonya, akakubeba.
Lakini aliyekulinda ni Mungu. Amen. Katika kuombea mahitaji, sisi waombaji kuna mambo mengine wako wanatupa sifa zingine, wakitupa hazo Mungu anakasirika.
Ndiyo.
Nimeviona katika mahitaji niliombea. Na hilo neno nilikuwa nalikataza sana. Niliombea mtu mmoja ni wapa. Akazaa, akafikisha miezi 8, mtu wa miaka 4 akabeba mimba na kisha akazaa mtoto wa miezi 8 na mtoto akafariki. Huko miaka 4 haujazaa. Unabeba mimba, mtoto haenezi miezi 9, miezi 8 anazaliwa na kufa. Wewe unaweza kusemaje? Mimi mwenyewe niliomba nikakata tamaa. Nikasema sitaambianaka tena. Mungu atusaidie. Sasa nilipolala Mungu akaniambia ni sawa. Hapo umwambia kuna alinivuruga. Nikasema ulimvuruga Mungu juu ya nini? Aseme kama akitulia hakawi kubeba ingine mimba. Hakukawa akabeba ingine mimba. Wakati anabeba ile ingine mimba nikaanza ambia Mungu, hiyo mimba ifikishe miezi. Baba nihurumie. Ikafikisha miezi. Siku ya kwenda kuzaa. Mbia mama anaenda kuzaa. Siku ya kwanza ni iko kule kule. Haujazaa hapana. Siku ya pili iko kule kule. Haujazaa hapana. Siku ya tatu nikasema Mungu kuna nini? Mwana siku ya tatu niko naomba Mungu. Baba nisamehe. Mimi hapa nilipo sitajiinua, sitajitukuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tunaona tu kitu kimoja kama vile mchungaji alionya onyo kimoja mkuanza. Ninaliona tena hapa. Amena.
Amena.
Sasa nikalala, huyo mama hajazaa. Nikaona mtu anakuja mawingu kama mchungaji. Akatuma watu kwenye nipo. Mungu atusamehe. Akawaambia hivi, mwende muangalie mama Rachel. Ndio anaingia kanisani. Mwende muangalie kama atasema nimeombea mtu amepona. Mwende muangalie tu. Kama akisema hiyo neno, tuwe kale katoto. Mnifuate vizuri. Maana kama si waombaji tutasimama vizuri, hasira ya Mungu itatumaliza. Mungu hatakaki sifa ziende kwa mtu. Sasa akatuma wale watu, na mimi nikajibu nikakuta niko kanisani ninakaa. Wale watu walipokuja nikaona yeye huyo mchungaji anasimamia tu mwanga, anatuma watu waje waniangalie kama naanza sema nimeombea mtu anapona, nimeombea mtu anazaa. Sasa walipofika wakakuta mimi naikala katikati ya watu, nilikuwa nasikiliza na mimi mahubiri. Wakaniangalia hapo. Wakakuta niko kimya, niko nasikiliza mtu huko na uhubiri. Wakarudi tena mule mwanga, wakamwambia hasemi kitu. Anakaa yake kanisani akisikiliza wenyewe wanahubiri. Akasema angesema tu nimeombea mtu alikuwa na mimba na kaza. Angesema tu tungeenda wakale katoto. Nikashtuka kwenye ndoto. Mungu aturumie. Nikampigia yule dada. Nikamwambia hivi ushazaa sisi yazaa. Nikamwambia utazaa. Ukizaa usiseme nilikuombea. Uende kanisani kwenu uambie, uende ushukuru kama nilizaa Mungu alinisaidia. Usinitei, usiniseme mimi. Akaniambia hey, sawa. Hapo hapo nilipomwambia neno nakazaa. Mungu atubariki.
Amen, amen.
Alipozaa akaniambia mama nimezaa. Nasema nikamwambia nakuonya umezaa. Yoyote mtu umwambie hivi Mungu alinisaidia nikapata mtoto. Usitamke jina langu. Akasema sawa mama, mpaka hivi. Akanyamaza na mimi nikanyamaza. Unaelewana?
Ndiyo.
Hiyo neno mko wakubwa hapa. Mnajua maneno ya Mungu. Ukitafakari hiyo neno, kuna neno kubwa iko pale ya kuhusu waombaji wanaoombea wagonjwa. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ndio maana kama Mungu anakupa karama, acha kujidai. Watu wana ndio, wewe ushukuru. Useme Mungu amenisaidia niliombewa. Sawa? Lakini sifa zote zimwendee nani? Aliyekuokoa nafsi yako. Mimi naambiaka watu wanakuja kuombewa. Naambiaka mwe mnaleta mahitaji kwangu. Na mimi niko mwanadamu kama ninyi. Na mimi niko wa kukasirika kama ninyi. Na mimi niko na mwili kama ninyi. Na mimi nasikiaka njala kama ninyi. Msiniabudu. Mungu wa mbinguni ndiye atakupa. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Kuna mtu mmoja nilimwombea hapa. Akaniambia Seba amenituma nije niombewe nipate mtoto. Nikamwambia ah. Nilipoanza kumwombea nikatamkaka tu hivi. Mungu, mimi sipanake mtoto. Haunatuma kwangu mimi sina mtoto. Wewe mwenyewe ndio upani mtoto.
Nikaomba tu hivi. Nilipomaliza kuomba nikamwambia ule mwanamke, usirudi kwangu. Nishakuombea, nenda sasa upate mtoto. Mungu wako ndio waambiwe akupe mtoto. Sasa niliposema ile neno, ule mwanamke akaenda. Sasa yeye njiani akaanza waza, Mama Raheli ananiambia niende nisirudi. Kwa nini? Si mtu anaombeaka mtu kila siku. Mungu akaniambia ile wakati ulitamka ile neno nilishusha mtoto mtumbo ya ule mama. Lakini akawa na imani ndogo. Nikasema sasa nifanye, akasema hakubeba mimba. Lakini wakati ulisema wewe upanake mtoto, mimi ndio napanaka. Mtoto kabisa anashutoka mbinguni ili nimpe. Lakini akakuta yule mama kwa anasema hivi, akasema ni muombaji gani huyu? Mtu aombewe ni moja na bamwambia sirudi. Huyu mama angetembea imani yako ndio naenda na mimi. Aliporudi tena nikamwambia hivyo, hausikiaki? Nilikwambia sipanaki mtoto, Mungu akupe mtoto. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Niliposema ile neno tu, akaenda akabeba mimba. Nikamwambia usinitafute, niko mwanadamu. Nenda ukashukuru kanisani, ukashukuru basi. Amen. Hii mwaka tena njoo Mungu tena alinionya tena kwa huyo mwingine. Kwa sababu mama alizala hapa mwezi wa 10, mwezi wa 9 ndo amezaa huyo mama. Ndio Mungu tena alinionya kusema kama munde muangalie kama mama Rashela na Jidai kama ndio aliombea. Tuwe kale katoto. Manake ningetena na mimi nishakuwa naanza ombeana watu wanazaa. Manake hapa ningepoteza karama. Amen.
Amen.
Ili neno niko naenda nisema popote nafika nalisema. Ninyi wagonjwa kuombewa, mnapofika kumseme tuliombewa tukapona. Na nashukuru sana kwa mashauri fulani ulinipa. Kwa sababu sisi tunaombaka tunakupa na mashauri, tembea hivi uende hivi. Ili sifa ziende. Kwa sababu kesho utapata tena jaribu, utapata mimba.